Pitia swala ambalo la kesi zilizofunguliwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kuhusiana na masuala ya kupinga uwekezaji ambao unaweza kufanyika na DP-WORLD katika bandari ya Dar es Salaam. Mimi ningeomba sana mahakama iweze kutenda haki na kesi hiyo isikilizwe kwa muda ambao wameupanga, ambao wakishakamilisha basi na sisi kama wana Mbeya tuweze kupata taarifa maalum kwamba sawa, kesi imesikilizwa kwa muda kadhaa, ili na sisi tungependa kwamba hii kesi isikilizwe mfululizo ili tuweze kujua haki ya waliofungua kesi na haki ya walioshtakiwa kwa maana ya serikali. Mimi nilikuwa na maombi hayo kwa wenzetu wa mahakama kutenda haki na kusikiliza kesi kwa muda ambao wa haraka zaidi ili kuweza kuharakisha masuala ya uwekezaji na vitu vingine ambavyo vingeweza kuathiri kwenye masuala haya ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba sisi tuna viongozi hapa tunashirikiana nao. Yuko Mheshimiwa Spika, wako viongozi mbalimbali ambao ni mawaziri wanaotokea katika mkoa huu. Ningependa kwamba tuwapende hawa viongozi na tuendelee kuwapa ushirikiano, kwa sababu tukiwapa ushirikiano wanapata moyo wa kusaidia kwenye jamii yetu iliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Mfano, tumeshuhudia barabara njia nne zinakuja, lakini pia hospitali ya rufaa ya kanda tayari tumetoa zaidi ya bilioni 5. Lakini sambamba na hiyo tuna barabara ya njia nne ambayo imesainiwa hivi juzi na barabara maalum ya kupita malori ndani ya katikati ya jiji la Mbeya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hao viongozi walioko kwa ushirikiano walionao na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, hebu tuwape ushirikiano. Na pale ambapo tunaona kwamba wanakosea, basi tupate nafasi ya kuwakosoa kwa njia iliyo halali, lakini sio kuwasema hadharani kwa vitu ambavyo wakati mwingine wanasimamia maslahi mapana ya taifa letu. Nishukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kushirikiana na Mamlaka ya Takwimu Taifa ambayo ni kwamba ikiongozwa na Madam Chua kuleta mafunzo haya ya matumizi sahihi ya sensa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Hakika wako wanahabari wamepata taarifa na wamejifunza leo, lakini wapo wa viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia na viongozi wa dini wamepokea mafunzo maalum ya namna sahihi ya kutumia data za sensa. Lakini jambo lingine ningependa sana nisisitize kwamba tuko vizuri Mbeya, tunashirikiana vizuri viongozi wa kimila, viongozi wa dini, lakini ninachowaomba hata kama sisi ni wakubwa au wako wadogo, wa rika tofauti tofauti, tunaweza wakatumia fursa yao walionayo kwenye jamii kutoa elimu kwa viongozi mbalimbali, wawe wanasheria, wawe viongozi wa kidini, wawe viongozi wa namna yote ile, kwa maana kwamba ili tuweze kuwa na maadili mema kwa ajili ya kusaidia jamii yetu hasa ya wanambeya. Kwa maana ya kwamba ndio maana tunasema viongozi wa kimila, viongozi wa dini nao waweze kutumika kuhakikisha kwamba wanatuweka sawa sisi vijana na wananchi kwa ujumla, ili tuweze kuwa na tabia njema, ili tuweze kulipigania taifa letu kwa vitendo na kwa halali kabisa, na pasipo kuleta mitafaruku kwenye jamii ambazo zinatuzunguka.